Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa katika mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na sakata linaloendelea la afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara kufungiwa miaka 2 kutokujihusisha na soka sambamba na faini ya shilingi milioni 20. Lakini ikumbuke kuwa Manara alifanya press conference ya kupinga adhabu hiyo na kusema kwamba ameonewa, ikiwa zimepita siku chache toka afanye press conference ya kukiri kosa na kuomba radhi kwa kutofautiana na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia, ambapo tukio lao la kutofautiana lilitokea kule jijini Arusha katika eneo la VVIP kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo Rais Karia pamoja na Manara walikuwa katika eneo la VVIP katika mchezo wa fainali wa Yanga dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo Yanga aliibuka ubingwa wa kombe la FA. So Manara baada ya kutokea hilo, baadaye aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kuomba radhi kwamba amekosea na aliteleza kama binadamu na kutofautiana na rais wa TFF, anafikiri hakutakiwa kujibizana naye katika namna ile ambayo ilitokea. Lakini wakati wa utoaji wa tuzo za msimu za ligi kuu soka Tanzania bara, waziri mwenye dhamana ya michezo Omar Mchengerwa alitoa kauli ya kusema kwamba kuna baadhi ya watu wamesikia wakiwakosea viongozi wao wa mpira, sio kitu ambacho anafurahishwa nacho. Kauli ambayo baada ya siku chache alikuja Manara akafungiwa miaka 2 kujihusisha na soka sambamba na faini ya shilingi milioni 20. So baada ya adhabu hiyo kutoka, Manara akaitisha mkutano na waandishi wa habari na kulalamikia adhabu hiyo na kusema kwamba imetoka kwa shinikizo la waziri mwenye dhamana ya michezo Mohamed Mchengerwa na kutoa maneno mengi, ambapo kikawaida Manara amesema kwamba amekosea na sasa ameamua kuomba radhi kwamba amemkosea waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na serikali. Hivyo ameomba radhi, amewakosea, hakufanya kauli njema, inawezekana alighafilika kama binadamu. Manara ameomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameposti video ikionyesha maelezo hayo ya kujutia makosa yake.
Siku kadhaa zilizopita nilitoa kauli ambayo haikuwa nzuri kwa waziri wetu mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Nakiri kukosea, naomba radhi kwake binafsi, naomba radhi kwa Wizara ya Michezo pamoja na serikali kwa ujumla. Nilikosea na nakiri makosa, naomba msamaha kwa waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Asante.